Gentlemen, hit them up with this one.
Kama umekuwa ni fan mkubwa wa msanii Rihanna since way back, licha kwamba tangu mwaka 2016 ni takriban miaka 6 ameweza kufika hajachia kazi yoyote, basi nafahamu moja kati ya kazi ambayo iliweza kumpa mafanikio makubwa sana ulimwenguni kwenye career yake ya kimuziki ilikuwa ni pamoja na single ya Umbrella ambayo alikuwa na bosi wake Jay Z. Hii ni single ambayo kwa sasa imeweza kutimiza miaka 15 tangu kutoka kwake. Ilitoka March 29, tarehe na mwezi wa siku kama jana, ninachomaanisha hapa, lakini ilikuwa ni mwaka 2007, na hii ni kati ya kazi ambazo ziliweza kumweka kwenye rank ya juu sana Rihanna kwenye maisha yake ya kimuziki. Upande wa production alisimama Trick Stewart, na kazi hii pia iliandikwa na The Dream, na haikuishia hapo. Before hapo wimbo huu ulikuwa ni wa Britney Spears, lakini kutokana na kuwa management yake haikuvutiwa nayo kazi hiyo wakaikataa, lakini The Dream aliandika na Britney Spears akaichukua na kuifanyia kazi, lakini management wakasema hapana, hii ni kazi ambayo hakuvutiwa nayo, so akaachana nayo na kisha kupatiwa Rihanna ambaye akafanya makubwa kwenye hiyo kazi. Ni moja kati ya kazi ambayo upande wa certification on RIAA, yani Recording Industry Association of America, imekuwa certified mara 7 platinums, na tuseme ikifikisha units za mauzo tuseme milioni 3, basi itakuwa ni miongoni mwa kazi ambazo zitakuwa certified diamond kwenye career ya kimuziki wa msanii Rihanna. So ipo hapo. Na sio hivyo tu, baada ya kutoka mwaka 2007, mwaka 2008 kiingia kwenye categories za tuzo za Grammy katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kikiwa ni Record of the Year kupitia hii single ya Umbrella, na sio hivyo, kipengele kingine ilikuwa ni Song of the Year, na kipengele cha tatu ilikuwa ni Best Rap Song and Song Collaboration, na ndicho kipengele pekee ambacho ilishinda wimbo huu wa Umbrella, Rihanna featuring Jay Z. Matukio mengine makubwa kama kumbukumbu kupitia hii kazi on Billboard chart hii ya kimuziki kwa nchini Marekani iliweza kushika nafasi ya kwanza na kukaa kwenye chati hiyo kwa muda mrefu, na sio hivyo tu, kupitia chart ya kimuziki kwa nchini Uingereza ilishika nafasi ya kwanza kwa wiki 10 na kuweka rekodi kwa zamani kwa kipindi hicho. Sasa Rihanna kuwa na single ambayo iliweza kukaa kwenye chati kwa muda mrefu kwa Uingereza. To date wimbo huo una watazamaji milioni 787, lakini ulitoka mwaka mmoja tu tangu single itoke mwaka 2007. So ilitoka mwaka 2008, lakini tangu mwaka 2008 mpaka mwaka 2022 imekwisha kutimiza watazamaji milioni 787. Just for the Records imetimiza miaka 15 tangu kutoka kwake. Hii hapa ni SNS Manager Man.